Yenu Isa bin Sheikh Nasr Isa, Sheikh wa mkoa wa Singida. Kwa niaba ya Waislamu wa mkoa wa Singida, nachukua fursa hii adhim kumpa pole Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa fursa hii nawapa pole familia ya mzee wetu Rais mstaafu wa awamu ya pili Alhaji Sheikh Ali Hassan Mwinyi kwa kuondokewa na mzee wetu, mpendwa wetu, fahari yetu, na ameenda kuanza maisha mapya ya kidunia. Kwa niaba ya Waislamu wa Singida tunatoa pole sana na kuomba familia na kumwombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa na subira katika kipindi hichi kigumu cha kuondokewa na mzee wetu. Lakini pia natoa wito kwa Waislamu wa mkoa wa Singida kutokana na Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi ni Muislamu mwenzi wetu, na kwa mujibu wa akida zetu za Kiislamu ni kwamba sote hatuwezi tukaenda Zanzibar kwa ajili ya kushiriki mazishi yake. Sasa niwaombe mashehe wa wilaya zote saba na mashehe wa kata na maimamu wote wa misikiti yote iliyoko ndani ya mkoa wa Singida kuanzia leo kufanya salatul ghaib, salatul janaiza kwa ajili yake mzee wetu. Lakini pia watekeleze, wafanye utaratibu wa kufanya visomo vya khitma katika wilaya zao, kata zao na misikiti yao. Kwa hapa mjini Singida tunataraji kufanya salatul ghaib katika msikiti wetu wa Masjidi Taqwa ulioko ndani ya manispaa ya Singida mjini. Lakini pia tutafanya qiraati, visomo vya khitma kwa ajili ya kumwombea dua mzee wetu. Shime kwa Waislamu wote waliokuwepo katika manispaa ya Singida mjini, leo tutafanya salatul ghaib katika wakati wa sala ya dhuhuri, lakini tunataraji magharibi kuendeleza visomo vya khitma kwa ajili ya mzee wetu. Mheshimiwa Mzee Alhaji Ali Hassan Mwinyi nimeanza kumfahamu kupitia ami yangu mimi Sheikh Muhammad bin Isa bin Salim Al-Harthi, akiwa Mzee Alhaji Ali Hassan Mwinyi akiwa na katika skuli moja ikiitwa Donge Zanzibar, na yeye akiwa ni miongoni mwa wanafunzi katika shule hiyo, wakiwepo na akina Mzee Aboud Jumbe na viongozi wengi wa Zanzibar maarufu katika shule hiyo ya Donge, yani hiyo skuli ya Donge wamepita wengi pale. Kwa hiyo ilikuwa kama ni chuo vile, na mzee wangu mimi alikuwa ndiye akipeleka samaki kwa njia ya tenda. Kwa hivyo kwa kupitia ami yangu mimi Sheikh Muhammad Isa bin Salim Al-Harthi akatuunganisha tukawa kitu kimoja, na hatimaye nami nikawa karibu na mzee wangu Mzee Alhaji Ali Hassan Mwinyi kabla ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumekuwa na mahusiano na ukaribu, na kupitia udugu huo, ukaribu huo, tuliwahi kumwomba kuja Singida hapa kwa ajili ya kutufanyia uzinduzi wa majenzi yetu ya Thamaratul Qadiria yaliyoko katika maeneo ya Manguanjuki, na mpaka sasa alama yake ipo na walilahi alhamdu, tunakwenda vizuri. Hichi ndicho ninachokifahamu kwa uchache kwa Mzee Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Ni kiongozi ambaye wa kuigwa, na kwa mujibu wa kauli yake yeye, mwisho mwisho wa maisha yake kuna kitu ambacho alichokisema kwetu sisi wa Tanzania ambacho ndicho tunachotakiwa tukiige na tukishike kwa maana ya mafanikio mema. Alisema kwamba binadamu ni hadithi, ni hadithi.
Ili upate kuwa hadithi nzuri, uhadithiwe vizuri, basi jitahidi kufanya mambo yaliyo mazuri. Ni mtu katika aina ya watu wasiopenda kujikweza, wasiopenda makuu, na hata katika utawala wake watu wameona, na baada ya kumaliza nafasi yake sio mtu wa kujikweza, kuonekana mtu wa vishindo. Kwa hivyo Mzee Ali Hassan Mwinyi alikuwa ni mtu wa kawaida sana kabisa,